Pale asubuhi nilikwambia nitakuwepo na King'amuzi pamoja na Rasco meneja wake. Jana ndugu zangu bwana kutoka Tanga pale maeneo ya Korogwe, lakini Mungu amejalia wameendaenda kidogo duniani kutokana na kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Rasco, habari ya kwako?
Niko vizuri.
Habari ya wapi?
Mianzini hiyo.
Mianzini.
Tunaishi Mianzini.
Sawa.
Kwa huku Arusha.
Bwana Kwako Arusha.
Tulipofikia tupo Mianzini.
Ah, okay. Kwanza mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Mungu anaenda. Mungu anabariki.
Hongereni sana bwana.
Asante kaka.
Bwana, mimi nimependa sana mnachokifanya, kwa hiyo nikasema leo asubuhi ingalau tupate muda hivi wa kuzungumza.
Sahihi.
Rasco, majina yako halisi unaitwa nani?
Majina halisi naitwa Ramadhani Himedi Rajabu. Msambaa Bungu.
Wabungu. Hii Rasco imetoka wapi?
Rasco imekuja katika harakati za ubunifu kwa sababu nadili na vichekesho.
Sawa.
Sasa nilichokifanya, babangu mimi anaitwa Hemedi.
Sawa.
Nikatoa ile he, nikabaki na Medi.
Sawa.
Mimi naitwa Rama.
Sawa.
Projekti zangu ni za comedy.
Sawa.
Kwa hiyo nikachapa R ile ra Medi nikaisogeza kidogo kwa sababu nadili na comedy, kwa hiyo nikaichapa kwenye rako hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nikaongeza tu herufi moja S.
Sawa.
Nikapata Rasco Medi.
Rasco Medi.
Kwa hiyo ukiunganisha hapa unaweza ukapata Rasco Medi, alafu ile kwenye comedy ukatoa Ras ukapata comedy.
Kabla Ah, okay.
Utundu tu.
Umetisha sana. Sasa wewe kabla ya kuwa comedy ulikuwa unafanya nini?
Naweza nikasema ni maisha, nimeanza kwenye maisha ya comedy.
Sawa. Maisha ya comedy.
Comedy nikaingia kwenye picha.
Direct. Ah, okay. Ulikuwa unapiga picha?
Nimeanza na comedy nikaingia kwenye picha. Kwa mpaka sasa hivi napiga picha.
Picha ulikuwa unapiga wapi? Unapiga picha mpaka sasa Korogwe pale unapiga.
Mpaka sasa hivi Korogwe napiga picha, ndio shughuli zangu ukiachana na sanaa.
Ah, okay. Wewe unapiga picha.
Kabisa.
King'amuzi, mambo vipi?
Naam brother. Safi brother.
Uko vizuri?
Kumekucha, tunamshukuru Mungu. Mungu anasaidia. Bana.
Ili watu wajue ni wewe unasema, ila unasema
Hey. Hey man.
Tia hela.
Tia hela. Tia hela.
Bwana, wewe unaitwa nani wewe?
Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Lazaro Matias Mote.
Lazaro Matiasi Mute.
Mote. Ya.
Sasa wewe maarufu King'amuzi,
Ya.
ulikutana wapi na huyu bwana huyu?
Huyu bwana nilikutana naye hapo Korogwe kipindi nafanya kazi hotelini.
Ulikuwa unafanya kazi hotelini wewe? Ya kufanyaje?
Nafanya ya kumenya ndizi, kumenya viazi. Kwa hiyo baada nilivyotoka huko hotelini nikawa maisha mtaani.
Sawa.
Kwa maisha mtaani bwana, nikakutana na bro kama huyu, akaniambia mdogo wangu, kama unaweza kuchekesha njoo ofisini. Nikamwambia brother, siwezi, ila ukiniandalia mimi naweza kufanya.
Kufanya.
Yeah.
Okay. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Bungu.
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 Muheza kule. Sawa. Na pale Korogwe mjini kabisa ulifika lini?
Pale Korogwe mjini sikufika kwa ajili ya mtu. Yaani nilitoka Bungu, nilikuja pale nikasema nikajitafute. Ndio hivyo nikapata kazi ya hotelini. Kupata kazi ya hotelini, kafanya kazi ya hotelini miezi 6. Badala ya kufanya miezi 6 hotelini kule, nikajifukuzisha mwenyewe kazini.
Ukajifukuzisha? Ulifanya nini?
Kiburi tu brother.
King'amuzi, wewe una kiburi au nini kilikukwaza kazini pale?
Yaani kilichonikwaza ni wale wanawake.
Walifanya nini?
Wale wanawake wana tabia za kufuata wanaume, kuwashikashika nini. Kwa hiyo na mimi nikaamua kujitoa pale.
Ukaamua kuacha. Ah, okay. Sasa baadaye ukakua ndio ukakutana na Rasco.
Ndo nikakutana na brother.
Sawa. Sasa wewe pale Korogwe unaishi kwa nani?
Kwa pale Korogwe Kusema kweli hamna sehemu ambayo naishi.
Hupendi kulala kwa babako mdogo na wakati pale inakupunguzia gharama?
Na mimi natakiwa mpate chumba.
Upate vya kwako.
Mpate chumba cha kwangu. Ili nje nimiliki chumba changu.
Kwa hiyo ukawa sasa hauishi tena kwa baba mdogo, ukawa unaishi wapi? Ukawa unaishi wapi sasa?
Nikawa naishi mtaani.
Mtaani. Huko mtaani huko.
Kumbuka kipindi hicho Rasco alikuwa amenipangia chumba cha 50,000.
Sawa.
Kunipangia chumba cha 50,000 bana, pale nikakaa tuseme sijui nilikaa miezi miwili sijui ni wiki ngapi zile.
Minne ile.
Wiki nne.
Mwenye nyumba akapiga
Minne.
Miezi minne. Mwenye nyumba?
Mwenye nyumba akapiga simu kutoka Dar es Salaam. Oh, sijui mtu wako ni mchafu, mtu wako anarudi asubuhi, mtu wako anarudi amelewa. Badala ya hapo bwana nikafukuzwa kazi, kufukuzwa kazi.
Iko hapa. Nikusikilizishe baadaye. Wakati nafokewa.
Nikafukuzwa kwenye kile chumba.
Sawa.
Kufukuzwa kwenye kile chumba, maisha yangu basi yakawa mtaani.
Na kweli ulikuwa mchafu?
Kusema kweli nilikuwa mchafu.
Ulikuwa hauna nini? Rasco.
Naam.
Kwa hiyo sasa wewe ukamchukua kijana huyu. Baada sasa kupigiwa na mwenye nyumba.
Huyu nilimchukua kabla.
Ulimchukua kabla.
Baada ya kumchukua kwa nikamchukua mtaani.
Ukampangisha chumba.
Sasa vyumba vile taratibu zake ndo ngumu.
Akashindwa.
Akashindwa. Kumbuka siku hiyo niko mbali. Napigiwa simu na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba akawa anasemaje sasa?
Siku hiyo wakati ananipigia nilirekodi.
Sawa.
Ili niwe namwambia huyu kwa vitendo.
Kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Ukaniambia utafanya jitihada za kwenda kusafisha. Ulifanya hivyo?
Iweke hivi. Hivi.
Nitakwenda kusafisha.
Ulisema utatafuta mtu kwenda kufanya usafi.
Sikufanya hivyo.
Kwa sababu gani? Naomba kusikiliza huku anavyoongea, nisikilize.
Huyo ndio mwenye nyumba sasa.
Mimi sipendi matatizo na sipendi, mimi sio Mswahili kama unavyodhani. Lakini naona sasa mimi mnanishinda. Mnanishinda kwa sababu jinsi ambavyo tunakubaliana ufanye hivyo, matokeo yake yanakuwa kero kwa huyo mwingine. Siwezi kuruzi mpangaji ambaye amekaa kwangu karibia miaka 3 bila shida yoyote kwa ajili ya mtu ambaye wewe unashindwa kumcontrol na unajua kabisa shida yake ni nini na mnamwacha peke yake. Unaona ni sawa?
Mimi umenipa kazi ya kuhakikisha anaondoka hii wiki. Nimemcheki dalali na yupo kwenye harakati za yule dogo kuondoka pale.
Anaondoka lini? Naomba uweke specific date, anaondoka lini?
Issue ni dalali kunipa mimi nyumba nimtoe pale. Ni yule yule DJ alionileta pale.
Katika kipindi hichi ambacho unasubiri huyo mtu aondoke, huyo mtu anaishije katika hali ya namna hiyo? Anaingia kwenye nyumbani kwake na kama vile anaingia chooni. Jamani, unafanya effort gani?
Yaani anaingia chooni, mbona pale kwake ni kawaida.
Mtu sasa
I say nani, I say bro, sikiliza mwanangu, mimi nakuheshimu sana, sijawahi kukuvunjia heshima, lakini
Huyo ni mume wake sasa.
Ni mpangaji.
ikafika mahali nitakuvunjia heshima kwa sababu mimi ni mvumilivu sana. Yaani naingia ndani kama
Yaani akuvunjia heshima wewe.
Yaani huyu kila siku ananiletea.
Yaani huyu ni mpangaji ndo anamlalamikiaga mwenye nyumba. Baadaye kuniface mimi, kwa alikuwa anamwambia mwenye nyumba kijana atoke.
Sawa.
Kwa hiyo imefika mwisho wa siku sasa mwenye nyumba akaamua nipigie. Mdau amemuunganisha na yeye.
Ameunganisha simu zote. Sawa.
Kwa hiyo badala ya mpangaji kusema na mimi, yeye alikuwa anadili na mwenye nyumba.
Okay.
Sababu mpangaji angeongea na mimi huenda pia tungeshirikiana kumsaidia asifukuzwe pale.
Okay, sawa. Kwa hiyo huyu jamaa akasema yani atamvunjia heshima, alikuwa atamvunjia heshima na ni wewe.
Mimi sasa.
Najisikia vibaya.
sebuleni kwangu. Wewe mara ya mwisho kuja hapa lini? Uliingia ndani hapa lini mara ya mwisho?
Hapo juzi.
Juzi wapi? Wewe ungekuja sasa hivi hapo hapapitiki, unapita umeziba pua.
Jana alifua kama sijakosea, jana juzi alifua.
Amefua wapi? Chumba kinanuka.
Swala sio kufua nguo, swala unafanya usafi.
Chumba kinanuka utafikiri jarara, rafiki yangu.
Swala unafanya usafi.
Nisikilizeni.
Kufua sio issue, lakini kama unafua ndani ni kuchafu inakuwaje hiyo?
Yaani juzi.
Kwa nini unataka kuniharibia mpangaji wangu ambaye mimi naheshimiana naye miaka mingi?
Babu, Rock nani, sio nani, unaita nani wewe?
Brother, nisikilize brother.
Ukaamua kupandisha nao.
Juzi nilikuja hapo, huyo dogo ndo kuingia hapo chumbani.
Unakumbuka siku ile tumekutana duka la perfume pale uliniambiaje?
Unakumbuka ile siku tumekutana kwenye perfume pale ulisemaje?
Brother, maamuzi mimi niliochukua ni huyo mtoto kuondoka hapo ndani.
Nikwambie uko serious vipi na huyo dalali? Naomba specific mtoto anatoka lini?
Mambo mengine anayofanya ni aibu, wala siwezi kusema mbele ya
Sawa, mimi
Kwa sababu
umma.
nimekubali.
Yaani
Mimi
mwisho wa siku mimi sikumpangisha huyo mtoto, mimi nimekupangisha wewe. Kama wewe umeshindwa kukaa unanileteaje mtu ambaye ana shida ya afya ya akili? Matokeo yake inakuwa kero kwa watu wengine. Mimi sishindi kuwasha gari weekend nikaja hapo.
Sawa.
Hata kama nitakuja na mjumbe na kitu mimi
Yaani kiufupi walisha tengeneza mazingira ya kumtenga huyu. Wameshamuona tayari ana changamoto ya afya ya akili.
Yaani naweza nikasema yule kaka
Ivute kidogo hiyo mic ikae sasa ya mdomo.
yule kaka alishindwa kuelewa dogo ni wa vipi.
Okay. Sawa.
Kwa sababu kama ni kufua mpaka useme, ni fagia useme. Kwa hiyo ilikuwa tu ni yeye kufanya tu maamuzi kunisaidia kumsimamia.
Sawa.
Sababu si anaishi naye pale. Mimi muda mwingine naendaga zangu vijijini kwa kupiga picha.
Yeah.
Hivyo. Kwa hiyo naweza nikakaa hata wiki mbili, tatu sijafika kwake.
Sawa.
Kwa hizo ndio changamoto nyuma ya pazia wengi ambazo hawazijui.
Sasa hawazifahamu. Kwa hiyo yeye huyu bwana mpangaji jirani alikuwa anakereka na chumba chake huyu bwana. Sasa yeye alikuwa anaingia ndani kwake.
Ukipita unaanza cha King'amuzi ndio unaenda kwake.
Alikuwa anakereka. Yaani hakuona namna ya kumsaidia huyu, yeye aliangalia tu nani. Sasa
Yeye alikuwa anadili na mimi kwamba wewe dogo ni 1 2 3. Sasa muda mwingine sipo.
Okay. Sasa Mungu unajua kadri siku mnavyokwenda Mungu anawapandisha.
Sahihi.
Kuna siku yani hapa mlipofika tu penyewe ni watu wakubwa. Mtapanda na kupanda zaidi. Siku moja mumfuate mumsalimie.
Sawa sawa.
Mumwambie bwana tumekuja kukusalimia. Yule ambaye ulikuwa unamuona ni mchafu ni mimi. Unajua wakati mwingine bwana haya mambo yanaenda. Sasa King'amuzi sasa ukafukuzwa kwenye nyumba.
Nikafukuzwa, badala ya kufukuzwa kwenye nyumba pale. Basi maisha yangu yakawa mtaani.
Sawa.
Kwa mtaani kule kuna brother yangu mmoja hivi anakaa pale pale Korogwe. Nikaenda pale nyumbani nikamwambia brother nimefukuzwa nini? Nimefukuzwa kwenye chumba, kwa hiyo maisha yangu yako mtaani. Basi brother akaniambiaje, mdogo wangu umezidi kuwa mchafu au ni huko kurudi asubuhi, maana mimi narudigi asubuhi.
Ukiwa unafanya nini usiku?
Usiku nikiwa ni mimi ni mzee wa starehe, mzee wa muziki.
Sawa. Na umekuwa unapenda sana muziki.
Kwa hiyo sasa yani changamoto tu fulani hivi zimepita yani.
Sawa. Rasco, uliwezaje kumkubali King'amuzi na changamoto zake hizo? Kumvumilia? Kwa sababu mimi mwenyewe kuanzia jana tumeonana mpaka nani mpaka tumeachana. Nilikwambia brother, unapaswa uandaliwe zawadi maalum kwa sababu ya kumtengeneza wewe kijana. Uliwezaje kumkubali?
Mimi naweza nikasema hapo naweza nikaingizia swala la imani. Kuna kitu kinaitwa kadari, mimi naweza nikasema imepangwa.
Sawa.
Kwamba nitaletewa huyu. Au King'amuzi ataletewa Rasco.
Sawa.
Kweli huyu jamaa ukiishi naye hivi inabidi ukaze kwa sababu ana mauzi muda wote. Hicho kiburi naweza nikasema ni asili yake. Lakini nimemvumilia na mpaka sasa hivi na nimempenda. Kwa hiyo hata ile swala la kazi sikomai naye au sikai naye kwa sababu labda kuna kitu anakifanya. Nilimpenda kabla hata huo maarufu alionao sasa hivi. Kwa hiyo nilikomaa naye kwa mapenzi tu, hamna kingine.
Sawa. Na katika hayo mazingira ya kumtengeneza mpaka kuwa hivyo alivyo, ulimkubali na changamoto zake, na watu walikuwa wanakuambiaje?
Changamoto kubwa hata yeye ambayo alikuwa anakutana nayo ni maneno ile anatumika kwa maslahi yangu mimi sasa, kwamba namtumia huyu kwa faida zangu.
Upate hela.
Chizi anachekesha akiwa sijui kwa jirani, akiwa kwenu achekeshi. Kwa hiyo tulijitahidi ku overcome hiyo situation kwamba hii hali tunaopitia tupambane nayo. Na kweli mwisho wa siku akanielewa na alinigombanisha na watu wengi kwa sababu anapoambiwa anakuja anakutaja. Na akishakutaja mimi na yeye tayari nakuona snitch.
Kwa hiyo jamaa hana siri huyu. Ukiongea naye
Yani nikikaa naye vizuri nikimwambia umeambiwa na nani 1 2 3 atakutaja. Na akishakutaja, kwa sababu mimi naandaa hii kazi tunayofanya ndio maisha yetu brother. Kwa Kwa hiyo ukitia mdomo kwenye hili nina imani kabisa kwamba wewe hutaki sisi tufanikiwe.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo watu wengi shagombana nao kwa sababu ya King'amuzi.
Unaleta maneno bwana anakutumia na nini na nini.
Yaani mimi nikijua tu hata yeye brother sasa hivi. Nyuma ya kamera umenigeuka. Unasema bwana yeye mwenzio anapiga hela.
Hafai huyu.
Naona unifai.
Wewe mnafiki wewe.
Sababu nitamani wewe pia umsaidie, ukimkuta anafanya jambo umkataze.
Lakini ndugu zake niliona hapa katikati sasa wakawa wanaku.
Sasa ile nayo ni kwa sababu kila kitu ni elimu, wala hawakujua nini. Mimi nimefuatilia, nimekaa chini, japo sijaenda shule special kwa ajili hiyo, ila nimefuatilia na nimesoma mitandaoni huko kwamba media inalipa. Sasa inalipaje? Kuna muda wa kuvumilia.
Sawa.
Kwa hiyo sasa upande wa wazazi wanatamani kuona mafanikio ya faster faster. Sasa ile kitu haipo. Kwa hiyo ugomvi ulikuwa ni kuwaaminisha kwamba jamani, tunachokifanya kina faida. Sasa ndio ile, mbona faida hatuzioni?
Yeah.
Mwaka wa kwanza wa pili, si bora muache hizo kazi. Maana ifika stage pia naambiwa namdhalilisha. Na hiyo neno linamdhalilisha kutoka kwenye familia ni pale baada ya kusitisha kutoa hela, kwa sababu alikuja niambiwa nitoe hela mwisho wa mwezi 80,000 ilikuwa.
Okay. Shilingi ngapi? Okay. Kama unalipa mshahara hivi.
Nilikuwa natoa.
Na kwani kuna kitu ulikuwa unaingiza kwa huyu mpaka utoe hela?
Ya, hamna. Hamna kusema ukweli.
King'amuzi mwanzo alikuwa anavaa shati moja na suruali moja na nini. Uliwezaje kumbadilisha kwamba kila siku anavaa hivi? Kwa hivyo hivi kama kwa mfano hivi alivyovaa sasa hivi. Unampangilia?
Nampangilia. Nampangilia. King'amuzi huwezi kumwachia kitu afanye. Lazima usimamie.
Sawa.
Kwa sababu hata sasa hivi unaweza kumwambia kabadilishe. Anaweza akafika eneo la nguo akakata lisaa anazunguka.
Okay.
Kwa hiyo lazima usimamie kila kitu.
Kwa hiyo hakikisha anavaa huyu.
Unahakikisha anavaa. Na mimi nilichopatia sikuigiza maisha. Yani kwamba nikifanya content na dogo hata kama kachafuka nafanya vile vile.
Umefanya uhalisia. King'amuzi,
Sikuigiza, ndio nilichofanikiwa.
kwenye maisha yako ndivyo ulivyo? Yani mtu anaweza akakuona hivi akaona King'amuzi ni mlevi. Yani hivi ulivyo. Sasa hii ni asubuhi. Lakini mtu akikuona anasema mbona kama King'amuzi mlevi hivi? Ndivyo ulivyo ama ni kweli umeelewa? Kuna watu wanauliza maswali hayo.
Ndo nilivyo, yani ndo uhalisia wangu. Kwa sababu kipindi cha nyuma, kipindi cha nyuma nilikuwa ni mgonjwa.
Ndio ulivyo. Ukiwa mdogo.
Nikiwa mdogo. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na tatizo la kiuno. Nilikuwa siwezi kuamka hivi kusimama. Nilikuwa natembea kama ng'ombe.
Okay.
Kwa hiyo mama ndo alionisaidia mpaka kunipeleka huko kwa waganga, kunihudumia nini mpaka nikapona. Yani kifupi, yani nihadisie kwamba yani nilikuwa mgonjwa wakati tunaenda kwa nani, kwa mganga, mama alienda kutoa hela, nikafungwa sijui ni kamba ya kiunoni, nikakaa ndani ya wiki mbili. Wiki mbili zile ndo nikaamka sasa, nikaanza kutembea. Lakini nimetembea na miaka 5.
Miaka 5. Okay.
Ndio maana unaniona ni
Kidogo.
kidogo yani, lakini mimi watu wakiniambia oh chizi, na mimi nakataa. Watu wakiniambia huna akili, nakataa.
Yeah. Wewe mwenyewe unajijua. Kwa nini ulimuita King'amuzi huyu bwana? Na hilo jina la King'amuzi lilikujaje?
Hilo natamani ajibu yeye.
Hebu tuambie bwana. Hilo jina kwa nini linaitwa King'amuzi? Nani alikupa jina la King'amuzi hilo? Nani alikupa jina la King'amuzi?
Jina la kunipa la kuitwa King'amuzi ni yeye Rasco ndo kaniita. Lakini sikupendezewa na hilo jina. Kwa sababu
Leo tena.
Leo hujapendelewa tena.
Unanigeuka.
Sijapendezewa na hilo jina.
Unanigeuka baba.
Kuitwa King'amuzi, ila
Ni kazi.
japokuwa linanibadilishia maisha hili jina, inabidi niende nalo hivyo hivyo.
Sasa yale majina yako sasa ambayo ni Ya sanaa.
Ya sanaa.
Unaitwa nani? Unaitwa nani majina yako?
Naitwa King'amuzi aka Zombi Dishi Kenge. Nikipenda ita mamba ama kichwa cha sungura ama ukipenda ita meno ya chura.
Hayo yote ni majina yako. Sasa hayo majina nani amekupa hayo mengine nje na King'amuzi?
Mengine mmejipa mwenyewe kama hilo la mamba, sungura.
Ni kwamba King'amuzi huwa unapiga gym sana ndio maana una six pack kama
Mimi ni mtu wa magym sana.
Magym.
Ila nimepunguza, yani nimeacha, sijui nimepunguza, sijui nimeacha, tuseme nimeacha.
Umepunguza baba.
Siendi.
Sasa Rasco, hii baba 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 nani ilikuwaje?
Hii baba baba hii. Hii nimetunga mwenyewe. Siku hiyo tupo ofisini nakumbuka. King'amuzi sio alikuwa anafanya kitu gani? Nikasema baba baba.
Yeah.
Sasa jinsi ilivyo pronounce nikaona kama mbona ina test nzuri hivi mdomoni. Ndio kumwambia sasa dogo kwa King'amuzi kwamba King'amuzi kuanzia sasa hivi nikikuita baba na wewe unaita baba.
Sawa.
Mimi nikapotezea. Mida ya jioni kijana wangu ananipigia simu anasema baba baba. So King'amuzi anakalili sana.
Mbona kama inaingia?
Basi kama unavyoelewa mtandaoni unatakiwa ufanye kitu ukirudie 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 mpaka kikae masikioni mwa watu. Ndio ilivyotokea.
Ikawa baba baba.
Baba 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 baba.
Okay. Sasa King'amuzi, ni muda gani unapata muda kukariri nyimbo zile?
Zile nyimbo. Kuna sehemu naenda kukaa. Hiyo sehemu yangu naipenda sana. Ni bar.
Unaenda bar. Ukishaenda bar?
Ukishaenda bar hapo ndo nakaa.
Kwani hausikii?
Unakatakata hivi.
Hapo. Haya, kaa kwenye mic sasa. Weka kwenye mic tu hapo. Ndio jamani mjue Rasco anachokutana nacho. Hebu mwekee vizuri hiyo nani bwana. Hapo iko sawa eh?
Yeah.
Tuendelee.
Kwa hiyo kuna sehemu naenda kukaa kama klabu hivi. Kama pale naenda kukaa kama pale pajana. Naenda kukaa nasikiliza mpaka asubuhi.
We.
Mpaka asubuhi. Ndo naingia zangu ofisini kwa Rasco. Akiniambia hebu piga nyimbo fulani napiga.
Hizi nyimbo ambazo saa nyingine naambia bwana hebu tupe kitu, tupe nani fulani, mnakuwa mmejipanga.
Kivipi yani?
Yani kwa mfano mnaweza mkaenda hivi studio. Yani kwa mfano hebu mwambie apige nani yote sasa hapa sasa hivi.
Apige tu ngoma yote.
Ngoma yote tu.
Baba nipigie deka.
Biti.
Aichape tu bila
Ichape tu bila biti.
Deka. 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 Nikudekeze baby deka. Deka, aha deka. Deka nikudekeze baby kawa deka. Deka. Deka.
Deka ni Harmonize.
Sasa kuna moja ya Big Chams ameshirikisha Harmonize. Ile nyimbo ni ya Kiingereza mwanzo mwisho.
Sawa.
Lakini huwezi amini King'amuzi anapita nayo.
We.
Sikiliza hapo baba kusaga.
Inaitwaje sasa ili nipige huku?
Inaitwa Mitu.
Mitu.
Kama utapata biti yake anaondoka nayo.
Kwa hiyo hizi zote anakaa anazi
Jamaa hiyo huo uwezo anao, yani capacity hiyo ya kukariri vitu.
Anayo.
Alafu sio muziki tu. Hata katika mazungumzo yenu ukizungumza vitu vya faragha akiwepo mmeisha.
We, hana siri huyo.
Alafu hana siri na anameza vibaya.
Aligandishi.
Kuna muda ananchoma. Ananchomaga sana.
Kwa watu.
Ishangazi nini? Kwa sasa hivi zikienda zangu kwenye vipengele vyangu simbebi.
Mwanzo ulikuwa unambeba.
Si rafiki yangu sasa nilipo yupo. Lakini sasa naona anaharibu mifumo.
Unafahamu wanawake wake huyu? Wanawake wake unawafahamu?
Baba usichambe umbea.
Kwa fahamu na mfahamu mmoja tu.
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Anaishi wapi?
Anaishi Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Kitunda.
Kwisha.
Hapa ni kweli.
Umeona?
Hapa ni kweli.
Anachamba sana.
Kwa hiyo siku akabahatika. Kwa hiyo sasa yule akijua kwamba huyu hatuzi siri, huyu atamtafuta.
Alafu sasa hivi ameanza kumwamini. Kwa hiyo ameanza kumwamini.
Okay. Kwa hiyo nyinyi maisha yenu mnaishi kwa kufanya fanyaje? Kwa mfano Arusha hapa amekuja kufanyaje?
Hapa Arusha zake.
Okay.
Na pia itapendeza kama utanipa nafasi kidogo, sababu huenda haipendezi kusema bila Zuu tusingekuja. Tunakufuru.
Kwa hiyo Zuu ndio amewasaidia mkafika Arusha.
Tumefika hapa, tupo, amepanga pale apartment ile, tunaishi naye pale, tunakula naye.
Mnakula.
Tena tunaishi kishua kaka.
Nzuri eh?
Mungu amlipe sana yule dada. Yani tunakula tunachotaka.
Chochote kile. Hivyo ni dada ama ni mama yule?
Yule ni dada.
Ah, okay.
Yani tunachotaka sisi kaka. Ukitaka kuku Huenda sasa hivi mwanao akisema baba kuku unaweza ukapiga Kiswahili kidogo, huenda labda mfuko, lakini yule dada bana hawazi.
mnapata. Kabisa. Hana roho mbaya.
Hawazi. Juzi kama uliona clip ile tupo supermarket pale.
Nimeona.
Bili kubwa ile bana.
Nimeona. Sasa King'amuzi.
Naam.
Kwa nini saa nyingine unamsumbuaga huyu jamaa? Kuna siku moja nikakuona pale uko Dar es Salaam. Ukaambia bwana, akakwambia, akasema kwani wewe ni Mungu? Sasa na watu wakapokea huko mtandaoni wakasema kwamba huyu jamaa anamnyanyasa sijui na nini na nini. Hebu tupe ukweli, nini kilitokea mpaka ukamwambia sasa kwani wewe ni Mungu? Naenda zangu narudi zangu Korogwe. Ilikuwaje?
Ile ilitokea tokea tu ile. Ilitokea kipindi fulani ambacho ni ilikuwa Christmas. Sasa mwenzangu si Muislamu, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu, hebu mwenzangu naomba niende hata nikamkumbuke Mungu. Anasema huko sijui makanisa yalipo. Wewe nenda tu mwenyewe, wewe si unajua, wewe si konta huku unajua mitaa, nenda kanisani. Nikamwambia brother, siseme hivyo ndugu yangu. Wewe nipeleke nikamkumbuke Mungu nirudi. Akaniambia oh, sijui huko hukujui.
Utapotea.
Unazurura sana, nikikuonyesha kanisani utaenda mwenyewe na mwisho siku utakuja kupotea. Nikamwambia haya. Nikatoka zangu nikaenda sehemu hivi. Nikaenda kupiga moja mbili tatu. Kupiga moja mbili tatu nikarudi. Kurudi wako nje kwenye baraza. Kurudi wako kwenye baraza saa 1 hiyo narudi.
Ulitoka saa ngapi?
Nilitoka kama mida saa 12.
Sawa. Bila kuaga ulimtoroka?
Sasa kurudi pale ananiambia yo huku nakujua sijui, akaniambiaje hivi tukiambiwa tuondoke na mwenye nyumba utajisikiaje? Nikamwambia tunaondoka. Akaniambia sijui so hivyo jifunze sijui nini.
Ndio kamjibuje?
Sasa pale badala ya kulumbana lumbana pale akaniambiaje? Akaniambiaje sijui, akaniambiaje neno moja hivi. Akaniambia je, ukiuliwa, je ukifanywa lolote.
ukipata matatizo,
Nikamwambia wewe ni Mungu.
Ukamjibu hivyo?
Nikamjibu hivyo, akaniambiaje mimi sio Mungu. Nikamwambiaje kama sio Mungu hiyo basi imeisha. Basi ndugu yangu nilidhani alichukulia tu kama masiala, kumbe alichukulia kweli.
Wewe ulimtania?
Yani mimi nilimtania, si unajua kuna yale matani. Kwa mwenzangu alichukulia kweli.
Matani ya ukweli.
Sasa baada ya pale Rasco ulikasirika kabisa, ukamrudisha Korogwe, ukasema mimi sitaki tena. Tena mimi mwenyewe nikakupigia nikamwambia bwana, msaidie huyo kijana bwana.
Pale sikukasirika. Kama ulifuatilia zile video zetu. Huyu ndo alikasirika.
Sawa.
Kwa sababu yale anayoyafanya Sio kwamba ni mara ya kwanza wala mara ya pili. Ile ni huenda ilikuwa hata ya sita au ya saba. Uongo baba? Yani zile pigo huwa naziletaga, lakini sasa ilifika wakati kwamba kijana kile ninachokizungumza yeye hanitii. Yani hatii, hatekelezi, umeona? Sasa nikaona sio kesi kwa sababu pia maneno mtandaoni ni mengi. Hebu ngoja niwaoneshe maisha tunayoishi. Huwa alipaniki, mwisho wa siku asubuhi akakomaa msimamo wake ule ule, nirudisheni kwa sababu ule uhuru tulimnyima wa kwenda kuzurura. Kwa hiyo na yeye alitoka kinyume na maelekezo yetu, mizozano ile kupelekea zile kauli, na hakuwa kwamba anatania, alikuwa anamaanisha. Kumekucha pale wenye nyumba anamwambia baki baki, kijana hataki. Asubuhi asubuhi kaamka akatugongea vyumbani, mimi nataka kurudi na tukafanya maamuzi ya kurudi.
Na amebeba na begi lake kabisa.
Kabisa. Yani zile clip ni serious kabisa, sio acting, sio plank kwamba tumepangana. Mambo live kabisa bila chenga. Bwana.
Kwa hiyo mwisho wa siku mkarudi Korogwe.
Tukarudi Korogwe na akasimamia msimamo wake kwamba anataka akajitegemee.
Sawa.
Mimi nikakubaliana na ile kauli yake. Ila muda huo najua atarudi kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Basi nikamwacha.
Kwa sababu kiufupi msikilizaji, mimi namuona hapa King'amuzi live. Yaani kiufupi maisha ya King'amuzi hayawezi kwenda bila kumuongoza Rasco. Yaani Rasco ndo anajua huyu akikaa hivi akaaje na nini na nini. Mimi mwenyewe huyu nikiachia siku mbili sintaweza kuishi naye. Mimi nimeona tu. Na sasa kama unajua kwamba King'amuzi Rasco kwako ni wa maana, kwa nini saa nyingine unaamua kumkera?
Hilo kwa sababu yani niliwapa sikio wazazi. Kwa hapa sikio wazazi akaniambia, je, mwanangu wewe umekuja kupambana mjini, hujakuja kuchekesha. Umekuja kupambana kimaisha yako mwenyewe nini. Sasa ile kuambia vile wazazi, na mimi basi nikaunga mkono, kuunga mkono.
Kumbe ndio ulikuwa unapotea.
Kumbe ndio nilikuwa napotea. Mwanzo kwanza kwetu, yani kwetu sisi maisha magumu sana.
Sawa.
Kwetu maisha magumu sana. Kwa hiyo yani sijajua kwamba nitakuja kuwasaidia kule nyumbani. Lakini namuomba Mungu ili nije kusaidia pale nyumbani. Nije kuwa
Lakini mwanga si umeuona?
Mwanga nauona kaka.
Unaishi vizuri sasa?
Naishi vizuri, nakula vizuri.
Nini ambacho unahisi kwako kikifanyika? Yaani unatamani Mungu akufanyie nini pale kwenye familia yako? Vitu vya kuomba zaidi, kipaumbele chako ni nini?
Mimi ninachoomba niwe na biashara yangu, duka.
Sawa.
Niwe na duka.
La pombe?
Duka la kama vitu vya kula kula hivi nini, juisi, korosho nini, maandazi. Ya.
Sasa utakuwa ukisikia njaa unakula tu mwenyewe hapo unamaliza.
Sitokula.
Tulimpa biashara ya pipi.
Niliona.
Sasa unaweza ukambananisha hapo imekuwaje ile?
Ile biashara ya pipi
Sababu nakumbuka niliondoka akaweka maboksi ya pipi ndani. Ukimuuliza sema wewe ulikula, yani mimi sasa ndo nimeua ule mtaji.
Oho.
Kwa sasa muulize kwa nini kibiashara tu kidogo umeshindwa kukisimamisha.
Unasema unataka duka kubwa la vyakula sijui na nini. Unakumbuka ule mtaji ulipewa na nani wa pipi?
Ule Rasco ndo kanipa. Kanunuliaga Ivory na pipi kali.
Na sigara.
Sasa na sigara. Kafikia wapi ile biashara?
Ile biashara bwana. Ile biashara kusema ukweli, mimi nilikuwa ndo naiua. Sababu
Unazivuta baba.
Ulikuwa unauaje? Ulikuwa unauaje?
Lakini nilikuwa yani naua, yani nikiingia kwenye kazi, nikiingia ofisini, nauza ningepata 2000 nafunga.
Naenda kwanza kutumia, narudi nafungua. Kwa hiyo sasa yani
Ndio. Na kuhonga pipi.
Ulikuwa na
Ana tabia huyu, akija mwanamke akitaka pipi za jelo anaweza kumlondekia.
anampa. Oho.
Ni jitu la mapenzi sana King'amuzi.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa kuhonga, mzee wa kugawa. King'amuzi, una mpenzi?
Na mpenzi.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Jackie.
Jackie.
Yuko pale Korogwe.
Korogwe.
Yeah.
Na anajua unampenda.
Anajua nampenda. Na pia hivi vichenchi chenchi 2000 3000 hakosi.
Ndio.
Unampa. Yeye anaishi kwao?
Yeye anaishi kwao.
Na wazazi wanajua?
Wazazi wake wanajua kabisa.
Na huyo ndio utamuoa?
Tushaanza kuchangisha.
Wacha basi. Unaoa lini bwana?
Mwaka yani naoa 2026.
Sema Pasaka Januari ile.
2026 hii.
Mwezi wa ngapi?
Yani Januari.
Januari ishapita.
Ishapita. Basi alikuwa Rasco ananichambia umbea. Akiniambia Januari.
Sasa
Alikuwa ananichambia umbea.
Rasco, hili neno chamba umbea baba, chamba umbea mlianzaanzaje na yenyewe?
Hii chamba umbea ni mimi sinapendaga vitu ambavyo vina sound vizuri masikioni na mdomoni. Kuna rafiki yetu anaitwa Tozo. Siku hiyo aliwaka kidogo. Alijaribu kunywa, basi akawa anajikuta nalitumia hilo neno. Watu wanastamba sana umbea. Kwa hiyo alikuwa kama na vijembe vyake. Sasa ile mimi nikaichukua kama ilivyo.
Sawa.
Nikaa nairudia rudia, nairudia rudia, nairudia rudia. Siku hiyo King'amuzi kwenye yale makasiriko yake akasema, baba Tozo, ngoja nikuchambie. Kwa hiyo ni neno ambalo tulikuwa tunalizungumza kabla ya kulipeleka.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya pale nikaona ngoja tunalipaishi.
Ndio likawa hivyo.
Hivyo hivyo, marudio marudio marudio, mwisho wa siku.
Kuna vijana ambao naona uko nao. Kuna yule kijana ambaye anageuka somersault hapo hapo.
Duchu.
Si Duchu. Kuna yule mwingine anaitwa nini?
Waya.
Waya.
Ambaye nipo naye.
Hawa wote ni vijana wako?
Yule Waya tumempunguza.
Kwa nini?
Waya nimempunguza kutokana tu na tabia ambazo amekuja kunionyeshia hizi dakika Za mwisho naweza kwa upande wake, kwa sababu tulivyoenda mjini kule kuna tabia alizizua mwanzoni.
za mwisho. Maana nilikuwa mara mwisho mko naye Dar es Salaam.
Korogwe kuzionesha kitu tulivyofika kule tuliziona, nikaona kabisa hii ni mapema. Basi Atatusumbua.
atakuja kusumbua mbele. Yaani ni vitu gani ambavyo vijana wengine umewaacha ambao labda wanakuletea tabia ambazo sizo, lakini King'amuzi unaendelea kuwa naye?
Sasa kuna kitu kinaitwa huruma. Kwa King'amuzi ipo huruma ndani yake.
Sawa.
Sababu King'amuzi tulishamwacha. Nilishakumwacha.
Mara nyingi
alikosa msaada. Ndugu zake wanampenda, sio kama hawampendi. Lakini yeye mwenyewe hawafagilii tu.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo imefika wakati pia hata wale ndugu zake wanamuacha kama vile tuone atafanya nini.
Okay.
Umeelewa? Sasa huyu ukimwacha maisha anayoishi sio kweli. Kwamba sisi tutakula kwa wakati, tutalala vizuri, iweje huyu? Sasa hawa wengine kwa nini nashindana nao? Ni watu ambao wana akili zao.
Okay.
Huyu mwenzangu kidogo akili yake ilikuwa na matatizo. Nimekomaa naye sasa hivi muelewa. Utamhoji atakujibu. Mwanzo ulikuwa upati hivi vitu.
Ulikuwa ukimuuliza swali hili anakujibu hivi.
Ndio kumuita King'amuzi. Jina hilo nimelitolea hapo. Kwa hiyo hapa kuna huruma ndani yake kwa King'amuzi.
Okay.
Nimependa nao madhaifu yake.
Hata hawa ambao wanakuambia bwana unamtumia kwa hata kama ukimwacha hawana msaada, atabaki kule mtaani tena.
Wanamuangamiza tu. Na ndio maana tukipataga airtime kama hivi tunakemea hilo jambo. Yaani nisiwe mimi kiongozi tu wa King'amuzi. Ya, mtu yeyote anayekutana naye amsimamie, Yani asimdumbukize, sio kuombe mazingira masigara ushirikiane naye.
amsaidie.
Na kwa tumjengi tunaharibu.
Tunaharibu. Na huko ambako ulimtoa alikuwa kwenye mazingira gani huko mtaani?
Huyu alivyotoka hotelini, kwa sababu nilimemjua kabla ya haya masanaa. Alivyotoka moja kwa moja yeye alienda street mtaani.
Sawa.
Kwa mimi nimemchukulia huko mtaani.
Na kule mtaani kuna vijana wavuta bangi, kuna vijana nini na nini.
Walevi hivyo.
Alikuwa ameshajiunga huko.
Tayari wewe umemkuta mtu wa maji, bonanza ile la Mchina. Kwa ni vitu ambavyo mimi vyote hivyo napambania.
Okay.
Huyu anaweza akakwambia naomba hela ni kali, akaja kabisa amenyong'onyea njia, ukimpa ile hela dogo, ukimfuatilia nyuma anaenda kwenye mabonanza yale madubu ya Mchina 200. Ndo mshikaji wangu alivyo. Kwa hiyo ilifika wakati pia nawaambia watu msimpe hela, mnaniharibia mtu.
Okay. Yeah.
Kimpa hela haimjengi, atanunua madude ambayo hayafai, atacheza Mchina. Ni vitu ambavyo mimi vinanikera. Yaani baadaye ukiachana na kumtengeneza awe mchekeshaji labda awe kivutio, kuna tabia pia zabidi tuzijenge ili akinapokutana na watu awe smart.
King'amuzi.
Naam brother.
Hebu zungumza neno la kumtia moyo huyu bwana kwa namna anavyokufanyia. Neno la kumtia moyo.
Huyu brother bwana, kwa kweli yani Mungu ampe maua yake. Na pia familia na pia watu wampe maua yake.
Amina baba.
Kwa anavyo nipambania huyu brother, namshukuru kabisa kwa alivyo nipambania, namshukuru.
Namshukuru.
Japokuwa sipati kile ambacho cha kutuma nyumbani kwa wazazi. Kuna sijui mwezi fulani hivi katuma 80,000 kwa wazazi juu huko Bongo.
King'amuzi.
Naam.
Sasa hivi maisha yako yameanza kuwa na neema.
Yeah.
Maana yake huko mbele unaona mwanga. Kwa hiyo ndugu zako unawaambia nini wale ambao wanataka uachane na Rasco wakisema wanapata hela kwa sababu yako? Unawaambiaje sasa?
Mimi ninachowaambia bwana, acheni kumvuruga, nimekuja kupambana mwenyewe. Na pia nitakuja kuwasaidia mimi.
Inshallah, inshallah.
Wewe utakuja kuwasaidia.
Mnankataza ambaye mnankataza kwenye hizi kazi kufanya. Nitakuja kuwasaidia na pia tutakula matunda kwa kupitia mimi hapa.
Amina.
Asante sana. Msikilizaji, tunaomba ingalau tupate ushirikiano. Unaweza ukapiga simu kwa 0758044999 ingalau wasikilizaji nao wapate fursa ya kuzungumza na King'amuzi, kwa sababu message nimeziona ni nyingi hapa. Rasco, watu wanakuombea sana kwa ulichokifanya kwa King'amuzi. Anasema brother, Mungu akupe moyo wa huruma sana, kwa sababu sisi tunamuona tu, lakini kumbe kuna mtu anafanya kazi kubwa nyuma yake. 0758044999.
Mwambie King'amuzi, kushoto kulia, nyuma geuka, mbele tembea. Atembee na Rasco, maana kuna neema mbele.
Asante sana.
Ninaamini hilo.
Asante sana. Rasco, usilie bwana, usilie kwa sababu ndio maisha yenyewe haya. Unajua watu wanavyozungumza nje na namna ambavyo Rasco anapambana, yale maneno saa nyingine yanaumiza. Mtu anakuambia bwana, unamtumia King'amuzi kwa maslahi yako wewe binafsi, lakini unaona namna ambavyo King'amuzi leo anapendeza. Nadhani King'amuzi unaona mpaka Rasco analia. Mpe hata pole basi.
Pole brother, pole sana. Pole sana bro.
Ase, pole sana Rasco. Usikate tamaa. Huo ndio moyo wenyewe. Unajua wakati mwingine huenda sadaka sio ile ambayo tunatoa kanisani.
Yeah.
Hii ndio sadaka ambayo hata Mwenyezi Mungu anaifahamu namna ambavyo umembadilisha King'amuzi katika maisha haya ambayo alikuwa ya mateso. Kila mtu alimkataa, alimuona hafai, alifukuzwa kwenye chumba akiambiwa kwamba ni mchafu, lakini leo anaonekana wa maana. Kwa hiyo barikiwe sana ndugu yangu. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Msikilizaji, hello, habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Salama tu za kwako.
Salama, karibu sana.
Asante. Kwa kweli mimi nampongeza sana Rasco kwa kitendo alichokifanya, yaani ni kitendo cha kimungu kabisa. Namwombea mafanikio. Yes.
Asante sana, asubuhi njema. Sawa sawa. Pokea pongezi hizo. Watu wanakubali ulichokuwa unakifanya.
Asanteni sana.
Yani huo ndio uhalisia wenyewe wa maisha. Msikilizaji, hello. Okay, sawa sawa. Habari za asubuhi.
Habari kaka Tesha.
Salama, mimi naitwa Kusaga, si Tutesha.
Mimi naitwa Neema na nimependa sana, nimependa namna ambavyo kaka anavyopambana kwa ajili ya huyu. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Na naamini Mungu atamvusha, na mpaka hapo naamini Mungu tayari ameshamvusha.
Asante sana.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimesha kumsaidiaga mtu nikamsaidia mpaka hapo alipofikia. Ameenda vizuri. Kwa hiyo naamini hata yeye pia Mungu atamsaidia sana. Huo ni moyo wa kipekee. Yaani na ni watoto ambao wenye moyo kama huo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. King'amuzi, watu wanakubali ambacho unakifanya.
No.
Rasco, kwa mfano sasa hivi mko zenu hapa mjini, unajua nyinyi mnatafuta riziki zile ambazo mtu ana katangazo kake ka hapa na pale, mnafanyia kadogo kadogo, duka lake hapo, akitaka kuwapata anapataje sasa?
Ndio. Na hapo atatupata kupitia nambari za simu.
Jamani, andikeni namba ya Rasco. King'amuzi bado hajawa na simu yeye. Manake chochote, yani tuseme hata ukimpa King'amuzi leo simu leo, baada ya masaa kadhaa hanayo.
Kuna vitu vingi ambavyo hawajui kuhusu King'amuzi. King'amuzi ni mtu ambaye ananunulika kutokana na akili yake.
Okay.
Unapompa simu, unapompa na line, kupitia ile simu unajua tu kuna washawishi wengi.
Sawa.
Watambadilisha. Kwa kuna baadhi ya vitu mimi nimeblock. Kwa mfano mawasiliano. Simu hizo tushajaribu anaziuza, anaweka bondi. Kwa nikaona okay, kumbe akipewa hivi athamini vitu. Lakini kiachana na huko kuuza simu, hilo nimekuja kuliona hilo. Sababu hata sasa hivi tunaendaga kule Dar es Salaam. Watu wanatupenda wale ambao tunafanya kazi nao za ucheshi. Wanakuja tu kwa sababu tuna trendi. Unapokuja kumchomekea mtu ambaye anamshirikisha King'amuzi kwenye agizo lake, mpe hata 30,000 kwa ajili ya t-shirt, anakimbia.
Anakimbia.
Kwa hiyo mimi kuna muda mwingine ni heri tufanye tu wenyewe Kwa sababu unaona tunatumika.
Bila watu. Kwa sababu hao watu wanamharibu huyu.
Ukimpa nafasi akae na watu wanamwambia mwenzio anapata hela kupitia yeye. Kumbe ni kitu ambacho mwenyewe ndo nakitengeneza.
Yeah. Nambari zenu za simu ni?
Namba za simu ni 0654
0654 03 24 65.
03 24 65.
Rudia tena.
0654
0654 03 24 65.
03 24 65.
Kwa hiyo unaweza tu ukawapigia simu, wako mjini hapa Arusha, wewe una biashara yako, una kasaluni pale, una duka la nguo, una nini, ite tu anafanya, unampa 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, basi angalau waweze kuishi, kwa sababu ulivyomsikia Rasco anavyozungumza hapa, maana yake ahakikishe King'amuzi amekula, amevaa, kwa sababu nguo ambazo nimemuona tangu amekuja kila siku ni mpya.
Yes, sahihi.
Maana katika mtu ana nguo nyingi pia ni King'amuzi.
Ni huyu. Japo tu naye kuna vingi tusiviongee kwa sababu watu wanatafsirigi vitu vibaya. Unaweza kuongea jambo kwa lengo zuri lakini mtu akatafsiri vibaya. Kwa mfano nikisema kijana wangu hata umpe nguo usipozifuatilia kazipoteza. Kwa unavyoongea hivi sana kuna watu wapinzani tusikia anamdhalilisha, havina haja ya kuongea, lakini naviongea hivyo naacha kama formula kesho sipo wakatoa baki na King'amuzi walijue hilo. Kwa hiyo wamvumilie kwa yote.
Na wajue watu kwamba sio kwamba umemng'ang'ania King'amuzi.
Hata sasa hivi akija mtu akatengeneza mifumo mtoto kwamba atafanikiwa, ataondoka naye vizuri, mimi namwachia. Hana saini kwamba nimemwandikisha mkataba. Yoyote yule nitamhusisha na wazazi wake. Watafanya kazi huko, watalipana wenyewe. Mimi nipo free, lengo langu lilikuwa ni kumsaidia, sio kumtumia.
Sawa. Una mpango wa kwenda pengine popote King'amuzi?
Kiukweli nikipata sehemu naweza nikamwambia Brother Rasco ulipomsaidia panatosha. Kwa hiyo naomba
Ukipata sehemu ya namna gani sasa hiyo sehemu tofauti na kwa Rasco?
Yaani nipate sehemu ambayo, kwa sababu kwa Rasco sina mkataba naye, na pia wazazi nao walikuja
Semea kwenye zungumzia kwenye mic.
Wazazi nao walikuja kugomba kwamba unamtumia mtoto.
Kwani wewe unamsikiza wazazi ama unaendesha maisha yako?
Naendesha maisha yangu. Na pia Kuna askari mmoja hivi kaja na kuna askari mmoja hivi tulipanda kituoni pale Korogwe. Akasema sijui kuna haki za binadamu, kuna haki za kuumwa sijui nini, sijui ofisi za nini.
Ambapo sasa ukienda huko mfano utakapotaka kwenda hizo haki utazipata?
Hizo haki na si nitazipata ya.
Okay. Unatakiwa ukikaa la King'amuzi ukae umuelewe vizuri.
Au niwarahisishie. Niwarahisishie. King'amuzi huyu ukikaa naye vizuri, naweza nikasema kuna upande ananipinga. Mimi namuelewa kijana wangu. Sababu hiyo issue ya polisi hiyo ni pale wazazi wake walivyonipeleka polisi. Kuna askari ndo alizungumza hayo maneno. Kwamba huyu mtoto ndio umlipe 1 2 3. Sikutaka yule askari kumuelezea vitu ambavyo mimi napitia juu ya huyu mtoto. Kwa hiyo nikaiacha vile. Na kwa siku ile wazazi pamoja na yule askari kwa maelezo yao wao kama walishinda, kwa sababu mimi sikujielezea sana. Sababu mwisho wa siku utajielezea ndipo pale sheria itaingilia. Alafu mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nikaiacha vile. Kwa hiyo King'amuzi kuna kauli anaishi nazo ambazo kwa upande wake anaona ni sahihi.
Okay. Sasa huyo askari wa Korogwe mwambie ni hivi. Yaani atoke sasa kwa Rasco aende tuone kama atakaa naye hata siku mbili. Unajua wakati mwingine nadhani ndio uhalisia ambao umeusikia hapa kutoka kwa Rasco juu ya maisha ya King'amuzi. Turejee tena zile namba.
0654 03 24 65.
0654 03 24 65. Hiyo ndio namba ya Rasco. Mimi bwana King'amuzi nikushukuru kwa kuja.
Yeah.
Neno lako kwa wasikilizaji wanaotusikiliza unawaambiaje?
Naambia bwana mzidi kunifuatilia. Na pia yani ikitokea siku tumeagana vizuri. Mimi na Rasco. Ikiwa naendesha maisha yangu. Familia msije mkanitenga. Msije mkaniacha, msije mkaniacha kwenye hali ambayo nitarudi nyuma.
Wakikutenga sura tu kwa Rasco. Mimi bwana Rasco nikushukuru sana.
Asante sana.
Asanteni sana kwa kuja. Nyinyi ni ndugu zangu, wadogo zangu, lakini yote kwa yote aminini mnachokifanya ndicho sahihi. Hamuumizi mtu, mnapata riziki yenu kwa halali na mmeamua kuchagua upande huo. Na kwa vyovyote mtafika mbali.
Amen.
Mtafika mbali. Yani itakuwa hii ndio itakuwa icon ya Tanga. Sasa hivi ukitaja King'amuzi utasema bwana Tanga tumetoa mtu, lakini umemtengeneza mtu ambaye leo vizazi vitakukumbuka. Yaani kumbukumbu zitaandika kwamba bwana kuna mtu alikuwa anaitwa King'amuzi lakini aliyemtengeneza ni Rasco. Kwa hiyo barikiwe sana bwana.
Asante sana.
Barikiwe sana. King'amuzi nikushukuru kwa kuja.
Asante sana Asante sana.
bwana. Asante sana.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Sawa ndugu yangu.
Msikilizaji, kesho ni siku. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, nikutakia siku njema.